Na kufunguliwa rasmi tarehe 6 mwezi wa 6 1999 na hayati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, na alipanda mti wa kumbukumbu ambao upo hadi leo. Shule hii ilifunguliwa ikiwa na walimu watano wote wa kiume na wanafunzi 67, kati yao wasichana 33 na wavulana 34, ikiwa na madarasa manne na jengo moja la utawala, matundu mawili ya vyoo vya wavulana na matundu mawili ya vyoo vya wasichana. Hadi sasa shule yetu ina vyumba vya madarasa 20 na imefanikiwa kuwa na kidato cha 5 na 6 kwa mwaka 2022, hivyo kufikisha jumla ya wanafunzi 919.
Yaani finishing. Ndugu mgeni rasmi, tuna ukosefu wa bwalo la kulia chakula. Hii imekuwa changamoto kubwa sana wakati wa jua kali na kipindi cha mvua, na hiki ndicho kilio chetu kikubwa kwa sasa. Kupitia hadhara hii, tunaomba changamoto hili la bwalo liweze kutazamwa kwa jicho la karibu ili kuepusha madhara yanayoweza kujitokeza ili kukabiliana na afya zetu. Ndugu mgeni rasmi, pia tuna upungufu wa walimu wa kutosha kukidhi masomo ya taasisi yetu, hasa somo la biolojia, kilimo na hesabu. Kwa kuzingatia kuwa shule yetu kwa sasa ina kidato cha 5 na 6 wanaosoma taasisi ya CDA, tunaomba kupatia walimu wa somo la kilimo, yaani agriculture, kwani idadi ya wanafunzi wanaosoma taasisi yao kwa shule yetu ni kubwa sana. Ndugu mgeni rasmi, serikali imetupatia vitabu vya kutosha, lakini shule yetu pia ina ukosefu wa maktaba ambapo wanafunzi hukosa sehemu maalum ya kujisomea kwa utulivu.
Mimi naomba pia tuangalizie kwa namna yoyote huko nakotembea, basi jaribu kama utakutana unaambia kutembea bure sio sawa na mkaa bure, basi naomba bana utuangalie, labda unaweza ukafanikiwa, maana riziki hatujui ni lini inapatikana. Mgeni rasmi, mimi naomba haya yachukue. Si kama wananchi wa kata ya Riroda tumefurahi sana kukuona.
Nimekuta pale wataalamu wa chemistry, nimekuta pale wataalamu wa fizikia. Tunawapongeza kwa hatua hii kubwa sana katika shule hii. Lakini niwapongeze sana wazazi pia, ninyi ni walezi watoto wale. Tunawapongeza sana wazazi pamoja na walezi wa kazi kwa mnayofanya ya kulea watoto wetu hadi kufikia hatua hii, tunawapongeza sana. Lakini hatuishii kuwapongeza hao wanaohitimu leo. Tunawapongeza pia wanafunzi wote wanaoendelea na masomo kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha tano na cha sita. Wote tunawapongeza na tunawatakia mafanikio mema sana sisi kama wazazi na kama walezi wenu. Lakini kwa wahitimu ndugu zetu wa kidato cha nne, naomba niwaambie kwamba hatua hii hamjafika, hii ni hatua ya pili tu ya kuhitimu. Mlihitimu darasa la saba mkiwafanyia mahafali. Leo mnahitimu kidato cha nne, tunawafanyia mahafali. Lakini niwaambie watoto wetu, safari hii bado ndio kwanza mmeanza safari. Kwa hiyo sisi kama wazazi, kama walezi, tunawatakia safari njema ya elimu. Mtakwenda kidato cha tano na cha sita, mtakwenda vyuo vya kati, mtakwenda vyuo vikuu. Tunaombeni sana mkafanye bidii, ifike mahali siku moja tusikie mwenyekiti wa bunge ametoka Chief Dodo, mbunge ametoka Chief Dodo, daktari bingwa ametoka Chief Dodo, rubani ametoka Chief Dodo, lakini mkemia mkuu wa serikali ametoka Chief Dodo, kwa sababu nimeona kazi kubwa inafanyika pale. Kwa hiyo tunawatakia kila la heri, na najua mna mitihani sasa karibuni, tunawaombea kila la heri. Sisi wazazi wenu na mchungaji alifungua kwa sala hapa, tunawaombea kila la heri kwa dhati ya mioyo yote kabisa. Tunawapenda watoto wetu na tunawatakia mafanikio makubwa sana mbele ya safari. Kwa hiyo tunaombea Mungu na ninyi pia mjitahidi kwa siku zilizobaki, mfanye vizuri katika mitihani yenu, mkaitumikie Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini ni waase pia, kwa sababu leo mnaagwa, baada ya muda mfupi mtafanya mitihani, mtarudi manyumbani. Niwaombeni sana mkawasaidie wazazi kwa kazi za mikono, mjifunze kujitegemea na kazi za mikono. Ndugu mwenyekiti wa bodi, mahali pengine najua sio kwenye wilaya hii, watoto wanamaliza chuo kikuu hata kupika hawezi, hata kulima bustani hawezi. Kwa hiyo niwaombe sana, kipindi hichi ambacho mnasubiri matokeo, mjitahidi kujifunza kazi mbalimbali za mikono na stadi mbalimbali katika maisha.
Ndugu zangu wanafunzi mnaomaliza, maisha haya sio marahisi sana kama tunavyoona. Lazima waongeze juhudi ya kufanya kazi mbalimbali za mikono pamoja na kufanya vizuri katika masomo yenu. Kwa hiyo niwaombe sana mkapambane mbele ya safari, lakini mkizingatia pia na maadili yenu mema, maadili ya Kiafrika na hasa maadili ya Kitanzania. Mjiheshimu, mjitunze. Ninyi ni watu wa thamani sana mbele za Mungu, lakini watu wa thamani sana mbele ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na bahati nzuri nimetembea pia nimeona yale madarasa yanayojengwa, tumeleta milioni 78 zile za sukuma, lakini wazazi ni waombe pia tuwashike mkono bodi, tuunge mkono kwa kazi kubwa wanayofanya, ili mwisho wa siku jukumu hili la kujenga shule yetu ni letu sote. Kwa jinsi ambavyo mlijenga shule kwa mikono yenu wenyewe kata ya kijiji cha Riroda na Enabek, mmefanya kazi kubwa. Tuendelee kuijenga shule yetu taratibu, itafika mahali changamoto zitapungua. Lakini niwapongeze sana kwa kazi kubwa mnayofanya, kwa changamoto ya bwalo ambayo ni changamoto kubwa sana. Nimpongeze mwenyekiti wa bodi na wajumbe wa bodi kwa hatua ambayo amechukua. Nasikia kuna tipa 7 limeshakuja, kuna mchanga, lakini mheshimiwa diwani pia nikupongeze kwa kuwashika mkono. Hii kazi ni yetu wote sisi kama wazazi, mimi nawapongeza sana. Na mimi binafsi kwenye mshahara wangu nitawachangia mifuko 100 ya saruji. Lakini kwa sababu pia kuna mfuko wa jimbo ambao nausimamia, hela hizi hazingii mfuko wangu, inaingia kwenye halmashauri, lakini mimi ndio mwenyekiti wa kuzigawa. Mheshimiwa diwani, naomba maandishi yaje, na pia nitawashika mkono kwenye ujenzi wa jengo hili la bwalo la wanafunzi wetu.
Makofi tafadhali.
Kwa hiyo naomba niweke rekodi vizuri. Binafsi nitatoa mifuko 100 ya saruji, lakini pia kwenye mfuko wa jimbo nitawachungulia jamani watu wa Riroda. Riroda safi.
Makofi mengi sana.
Na kwa sababu jambo hili hatulifanyi kwa siku moja, ni jambo ambalo linakwenda hatua kwa hatua.
Asante.
Tuendelee kuwashika mkono, lakini pia nitatafuta wadau mbalimbali wakiwemo rafiki zangu NMB, tutazungumza baadaye na nyewe tutajua jambo la kufanya. Kwa hiyo niwahakikishie pamoja na michango niliyosema, lakini nitasema na wadau na marafiki zangu sehemu mbalimbali hapa nchini, ili basi mwisho wa siku na sisi tupambane kwa pamoja. Na taarifa nilizonazo hapa, mwenyekiti wa uchumi Mheshimiwa Ipingika ambaye ni diwani wa kata Kisangaji, naye amechangia 100,000. Kwa hiyo tunampongeza jamani.
Makofi tafadhali.
Kwa hiyo na mimi nalichukua jambo hili kwa uzito mkubwa, tutalifanyia kazi kama ambavyo nimesema.